Doria tunaita doria za masafa marefu, doria katika miji yetu. Sasa doria za masafa marefu huwezi kufanya kwa inakuwa ni tofauti kidogo na zile doria za mjini ambazo askari wetu wengi wanafanya kwa miguu. Doria za masafa marefu lazima uwe na vyombo vya usafiri, na kama nilivyosema pale mwanzo, kama haya magari. Na mnafahamu kwamba Singida tuko katikati. Kuna barabara kuu ya kutoka Arusha kwenda Singida, barabara kuu kutoka Dodoma kwenda Singida, lakini pia barabara kuu kutoka Singida kwenda Shinyanga hadi kule Mwanza. Barabara zetu hizi ili ziwe salama, lazima tuzifanyie doria wakati wote, usiku na mchana, siku za sikukuu na wakati mwingine wote. Na doria tunazozifanya na tunatumia haya magari ambayo hayako tu kwa ajili ya kukaa ofisini kwenda maeneo mengine, ni magari katika barabara zetu zile zote kuu ambazo nimezitaja. Na ndio maana mnaona mkoa wetu wa Singida kwa sasa ni shwari, ni shwari, hatuna matukio makubwa yale kuteka magari, matukio ya unyang'anyi ambayo kwa miaka ya nyuma yalikuwa ni mengi. Kama nilivyosema kwamba rasilimali watu sisi tumejipanga vizuri na tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa ustadi wa hali ya juu sana. Lakini sasa rasilimali vifaa ambavyo tunavyo, lakini haya magari ambayo mnaona mbele yenu yalikuwa yameharibika, yalikuwa na uchakavu. Baada ya kumuomba mdau ambaye ni Sani Autoworks, alikubali kuyakarabati bure. Ameyakarabati na kama mnavyoona sasa yametoka kama mapya. Kwa hiyo sasa hii inatupa chachu sisi askari kuhakikisha kwamba tuendelee kutimiza majukumu yetu vizuri. Tuendelee kutimiza majukumu yetu ili amani, utulivu uliopo mpaka sasa uendelee kudumu. Hivyo basi nichukue nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi wa Sani Autoworks kwa kukubali kukarabati magari haya matatu, lakini haya mawili ni kama nilivyosema pale awali kwamba leo ndio nimekuja kuyapokea. Naomba endelee na moyo huo huo na wadau wengine werevu waone namna gani ya kuweza kulisaidia jeshi lao la polisi. Anafahamu umuhimu kwamba ili ufanye shughuli za maendeleo, ili ufanye shughuli kama anavyofanya Sani Autoworks, cha kwanza lazima tuhakikishe kwamba amani ipo. Na yeye amejitolea, yeye anaishi Arusha lakini ana kampuni yake ya kusafirisha watalii. Magari yale yanapita mikoa yote, Singida ikiwemo kama nilivyosema. Kuna hifadhi kule kanda ya Ziwa na maeneo mengine yote, Serengeti na wapi, magari yanapita pale. Kwa hiyo watalii wetu, dereva na watu wengine na abiria wengine kwa ujumla watapita mkoa wetu wa Singida wakiwa salama kama ilivyokuwa huko nyuma. Kwa hiyo haya sisi yametuongezea morali, yametuongezea chachu ya kuweza kuendelea kutimiza majukumu yetu. Sasa kwa kuzingatia hilo, tumeona tumwandalie cheti cha heshima kwamba tunatambua na tunathamini mchango wake kwa jeshi la polisi. Naomba nimkabidhi hapa mbele yenu. Ndugu Sani, tafadhali pokea cheti hiki cha heshima ambacho imeandaliwa na jeshi la polisi mkoa wa Singida kwa kuweza kutambua mchango wako.
Asante sana.
Tunathamini mchango wako na tunaomba uendelee hivyo hivyo. Asante sana.
Na kuwa wadau endelevu kwa polisi endapo kutakuwa na matatizo ya magari, tunaendelea kutengeneza magari hayo ya mkoa wa Arusha na mikoa mingine Tanzania. Tunashukuru Jeshi la Polisi la Ulinzi kwa kazi wanayofanya, na kweli tuko salama Arusha na nchi nzima. Na tunamshukuru pia rais wetu kwa kazi anayofanya, na tunaomba kama sisi tunatakiwa mahali yoyote kuisaidia serikali yetu, sisi tupo tayari na tuko endelevu kwenye kazi yetu. Asante sana.
Labda wananchi wangependa kujua unafanya kwa kusaidia moja kwa moja ama pengine kuna baadhi ya gharama wanachangia.
Hapana, ni mara chache sana kama ni wanachangia labda spare tu, na mara nyingi huwa sisi tunasaidia, huwa hatuchaji labor charge, na tunafanya hii kazi zaidi ya miaka 30 iliyopita.